Katika mamlaka, we will ensure that there is universal health care. Na huyu jamaa huyu anaelewa. Unajua, kwa hiyo miaka yote, even kabla ya 2017, William Ruto aliamua kama vile mnaona tu, kazi yake throughout ni siasa. Kazi yake throughout ni kichwa juu ya gari. Ofisi yake ni kichwa juu ya gari. Hata awekewe kameza hapo, wanaweza udia yeye kameza na kalamu, sababu hana nafasi ya kukaa kwa ofisi. Halo, kweli ama si kweli? Kenya hii, aina hii ya Kenya, unaweza endesha uendeshe mbele ukikaa juu ya gari? Inawezekana? You need to sit behind a desk and think how we get out of the difficulties that we are there, we have here. How we get our young people to get employment opportunity. Haitawezekana na kuzunguka saa yote. Jana alikuwa Nyandarua, juzi alikuwa Laikipia, leo ako wapi? Ako Kirinyaga, kesho ako wapi? Kesho atakuwa wapi? Pengine Kiambu, siku hiyo ingine arudi Bungoma, aende Kakamega, arudi aruke Lamu, akiwa Lamu aone meli, aingie meli, msikie ako Saudi Arabia. Halo? Mnasikia? Utafanya kazi lini ya Kenya? Wacha niwaambie ile siri ilifanyika. Wakati Mheshimiwa Uhuru aliona tabia ya huyu jamaa na akasema yeye hataki furugu kama ile iliwekwa kwa Gachagua. Akasema, "Fred, kuja. Wewe kuja chair the cabinet subcommittee." Fred Matiang'i ndio alikuwa chairman wa subcommittee ya cabinet. Miaka 10 William Ruto akitangatanga. Sioni kama mmeelewa. Mnaelewa? Kwa hivyo tukisema mambo ya health, Matiang'i anajua kwa sababu yeye ndiye alikuwa chairman wa kamiti yote. Tukisema mambo ya education anaelewa kwa sababu alikuwa chairman ya he chaired the subcommittee. Kwa hivyo tukianza kusema mambo ya health, universal health care, ukisema hivyo anaelewa, anajua pahali walikuwa wamefikisha, alikuwa anajua pahali pesa ilikuwa inatoka, anajua ilikuwa iende wapi. Si mambo ya kuleta chicha. Na hiyo application ya chicha cost you 104 billion. Up peke yake 104 billion. Mambo ya social protection programs mnayajua. Hii kazi kwa vijana tulikuja tukaambiwa, you cannot subsidize sijui nini, you cannot give subsidies na mambo mengi kama yale. Mnakumbuka hayo? Tulikuwa na kazi kwa vijana, kazi mitaani, kazi kwa vijana. Mnaelewa ni kusema nini? Ilikuwa kusaidia watu, sio ati wafanye kazi kukata mitaro, lakini you work to get something from government so that your family, the household, has some money in the evening ya kununua chakula as the economy is improving. Kwani kazi ya serikali ni nini? Si ati hatukujua economy needs to improve. We need the economy to improve to create employment for everybody. Lakini utagojea na tubo, unaweza gojea kama watoto vijana wako na njaa, then you fight them all over size. Alafu mnakuja mnasema ati vijana wetu ni walevi. Wapatie kazi uone kama watakunywa. And that is where we were going. Today, disaster. In fact, Ruto is a walking disaster. Ukimwona akikuja Kisii, jua disaster imekuja. It's very unfortunate. Mambo ya elimu hatuwezi tuka